Nimebebeshwa neno kutoka mbinguni. Mungu asifiwe. Tumeiona Yakobo. Yakobo 2 mstari wa 17. Na imani inayosemwa hapa ni imani yenye matendo. Anaitaka huyo mtu wa ndani. Imani ya mdomo inamuua. Imani ya mdomo haina kazi. Itamfanya awe dhaifu huko ndani. Itamfanya awe anaogopa vita. Wakati vita vinatupeleka sehemu kwenda sehemu. Huyo mtu wa ndani ukimlisha neno anavipenda vita. Haleluya. Mungu atukuzwe. Kwa hiyo imani inayosema hapa ni imani yenye matendo na tumeikuta kwa Mungu alusia. Tulikokuwa huko tulikuwa na imani ya mdomo. Tulikuwa na imani ya vinywa. Lakini mahali hapa tumeambatanisha kinywa na matendo. Hiyo ndio imani ambayo inatakiwa mtu wa ndani akae nayo. Mungu atukuzwe. Tumeuona huo mstari. Maandiko yametunzwa hivi, mstari wa 17, Yakobo 2 mlango mstari wa 17. Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Umesikia? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo kwa huyo mtu, si ndio? Imekufa nafsini mwake. Sasa nafsi yako ndio inayokufa kwa sababu ina imani isiyo na matendo. Sasa yule mtu wa ndani ninayemsema leo, ambaye ndio wewe wa ndani, anahitaji imani yenye matendo ili awe na nguvu, ili asiwe dhaifu, ili apambane vita, ili asiogope maadui, ili asiogope wanaopinga imani yake. Na ndio maana yule wa ndani akiwa na nguvu, hata wakipinga Mungu wako una ujasiri, hauteteleki, hauogopi, maana yule wa ndani kashiba. Wenyewe wanajua wanakutishia wewe wa nje, kumbe unatuna kule ndani. Anayeokoka ni yule wa ndani. Wa nje huyu anataka dunia. Wa ndani ndio inatakiwa muongoze huyu wa nje huyu. Mungu asifiwe. Kwa hiyo imani isipokuwa na matendo imekufa. Huko nyuma tulikuwa makanisani humo, tulikuwa tunafundishwa, lakini tulikuwa hatujui maana ya imani. Tulikuwa tunaambiwa msiwe na matusi, ndio tunatukana. Tukawa na imani iliyo kufa, na mtu wetu wa ndani akafa. Wachawi wakatuweza, wakatuendea na kwa waganga, wakatufanikisha, wakatuibia na nguo, wakatuloga. Lakini sio leo. Mtu wa ndani ameshiba neno, mtu wa ndani ameshiba sifa, mtu wa ndani ameshehena upako, mtu wa ndani amejaa imani ya Mungu alusia. Mwambie mwenzio, mtu wako wa ndani vipi? Ana amani? Maana kama hana amani, hajashiba imani. Mungu asifiwe. Muulize tena, mtu wako wa ndani anaishije? Anapewa chakula chake? Tumembania. Na ndio maana tumekuwa waoga. Waoga ni mtu yule wa ndani, wewe mwenyewe hujamvalisha makombati ya neno la Mungu, hujamvalisha makombati ya sifa, hujamvalisha makombati ya kuabudu. Yeye yule mtu wa ndani anapenda ukiabudu tuwe na machozi, ndio chakula chake. Anapenda ukiabudu umwabudu katika roho na kweli. Mungu asifiwe. Mungu atukuzwe. Tumegundua kuwa huyu mtu wa ndani anahitaji neno.
Amina.
Anahitaji imani, ndio misingi yake. Usipokuwa na imani ya kumwamini Mungu aliyekutokea, umemnyima raha mtu wa ndani. Na wewe mwenyewe utajiona huku ni dhaifu. Maana mtu wa ndani ni msingi wa nje. Mungu atukuzwe. Mtu akiona mimi naongea ongea atajua yule mwanamke ameimarishwa ndani. Wa ndani anampa jeuri. Wa ndani hukuma jeuri. Wa ndani haogopi vita. Wa ndani haogopi kutengwa. Wa ndani haogopi kuachwa. Wa ndani haogopi kudharauliwa. Wa ndani haogopi kukataliwa. Wa ndani anasema potelea pote. Na ndio maana kuna mwanamke aliniambia, mume wangu amesema kwa kuwa umekuwa Kwa Mungu wa Lusia, sitaki tena uwe mke wangu, achana na mimi, toka kabisa hapa ndani. Swali la kwanza nilimuuliza, ndani kunasemaje? Manake yule wa ndani wewe anasemaje? Akaniambia na wa ndani analo neno. Najisikia kuchukua maamuzi magumu. Kama ni mume, paki pembeni. Kama ni ndoa, paki pembeni. Nitakwenda na Mungu wa Lusia. Wa ndani ndiye anachukua maamuzi. Wa nje ni mwoga. Mungu wa Lusia asifiwe. Usiongozwe na huyu Lusia wa nje. Mkorofi na ni mwongo, yeye atalala pale. Huyu wa ndani ataenda. Mungu wa Lusia asifiwe. Mungu wa Lusia atukuzwe. Kwa hiyo mtu wa ndani anahitaji chakula chake. Chakula chake ni neno, ni sifa, ni maabudu, ni kutenda mema, ni kusamehe waliokukosea. Mambo mengi wewe mwenyewe unayajua. Roho Mtakatifu atakusaidia. Huyo ni mtu wa ndani. Mungu atukuzwe. Usipomlisha hivyo, anakuwa masikini, anakuwa mnyonge, anakuwa hana raha. Mungu asifiwe. Hata neno la Mungu likipita hana raha. Wa ndani neno linalopita ushangilia.
Amina.
Anamlazimisha huyu wa nje, nyosha mkono. Maana anakula chakula chake. Mungu asifiwe. Mungu atukuzwe. Hutakiwi kuwa dhaifu wewe mtu yule wa ndani. Unasikia wewe mtu wa ndani? Mungu anasema hutakiwi kuwa dhaifu wewe mtu wa ndani. Naongea na mtu mahali hapo.
Amina.
Na Mungu utafuta mtu. Hutakiwi kuwa dhaifu wewe mtu yule wa ndani, maana ndipo ufalme wa Mungu unapokaa. Yule wa ndani ndiye anayebeba ufalme wa Mungu. Hatakiwi kuwa dhaifu, hatakiwi kuwa mwoga. Ufalme wa Mungu unawataka majasiri, kwa sababu ufalme wa Mungu unapoingia ndani yako kuna kukuruka, kuna vita, kuna mapambano. Kwa hiyo anatakiwa yule wa ndani aseme potelea pote.
Amen.
Uone ufalme wa Mungu ulivyokuwa unataka kuingia ndani ya Lusia. Anatakiwa yule wa ndani akubaliane na yote.
Amina.
Mungu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo